Tukisonga mbele, baraza la wazee wa jamii ya Wa-Maasai linataka wizara ya ardhi kuchunguza madai ya utoaji maradufu hati za kumiliki ardhi katika eneo la Ondonyo Orasha.
Narok huko ni Narok Kusini bila shaka, na wazee hao wanadai kuwa jamii ilipokea hati hizo wakati ardhi hiyo ilipogawanywa mwaka 1997, lakini maafisa wa wizara ya ardhi wamekuwa wakitoa hati bandia kwa wanyakuzi.
Hali hiyo inadaiwa kusababisha uhasama na kutishia kuibua mtafaruku katika eneo hilo.
Kwa zaidi ya miaka 25, jamii ya Maa imekuwa ikiishi kwa amani na utulivu kwenye ardhi hii iliyoko katika eneo la Ondonyo Orasha, Narok Kusini, baada ya kampuni ya ununuzi mashamba ya Ondonyo Orasha kuvunjwa na shamba hilo kugawiwa wanachama. Lakini utulivu ambao umekuwa ukishuhudiwa uko katika tisho la kusambaratika kufuatia madai ya utoaji maradufu wa hati za kumiliki vipande vivyo hivyo vya ardhi. Wakazi wenye ghadhabu wanaitaka wizara ya ardhi kuchunguza madai hayo na kuwachukulia hatua za kisheria maafisa wa ardhi waliohusika.
Hii ofisi ya lands ya Narok, registrar, the current registrar lazima achunguzwe kabisa, kwa sababu hii mambo ambayo anafanya hapa ni ya kupiganisha wananchi, na sisi wananchi hapa tumeungana siku ya leo, tumesema hatuwezi pigana.
Msemaji wa baraza la wazee wa jamii ya Masai, Kelena Olenchoe, alizuru eneo hilo katika juhudi za kutuliza uhasama unaotokota.
Hawa watu ambayo mnaona hapa ndio wenye grupu hii. Kuna wengine ambayo walikuwa ni wanakamati na wanasema hakukuwa na ardhi iliyobaki, na ni kweli, kwa sababu huwezi kwenda kukaa miaka 25 alafu uamuke siku moja ama uote ndoto na kwenda kusema ati kuna mahali ilibaki. Kwa mwaka hii yote 20 iliyopita na tano ulikuwa wapi?
Mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta alifika kwenye afisi za wizara ya ardhi mjini Narok kutaka kufahamu ni kwa nini maafisa wake wanatishia kuvuruga amani ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika eneo hilo.
Wanachukua title deed, wanaenda wanauzia watu ambayo hawajui, na hii ni group ranch ambayo inaitwa Oldonyo Orasha Group Ranch ambayo ilimalizika kitambo na watu wakachukua ma title deeds zao. Sasa wanadanganyia watu mashamba ambazo haziko. Ningetaka kuwatahadharisha, kuambia Wakenya wasidanganyiwe mashamba Oldonyo Orasha ama mali ingine kwa Masai, kwa sababu kuna cartels wametoka Kajiado, wametoka mahali pengine, wakija wakishikana na maofisa wa ardhi wengine ambao hata walikuwa wameshtakiwa na kusimamishwa kwa kazi kama hizo, wakaletwa Narok kufanya kazi chafu.
Kevin Wachira, Darubini.